Na habari za wakati huu mdau wangu Hot Chamber, hope upo good, uko poa. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu kwa namna moja au nyingine, vile unavyo like, unavyo share, unavyo comment, ndio support moja ambayo ndio support kubwa ambayo unatupatia sisi na sisi kupata kuzidi kupata ule moyo wa kuendelea kukupa vitu vizuri kila kukicha. Bana, shout out kwako na shukrani zaidi zikuendee kwako wewe mdau wetu ambao unatufuatilia na kujiongea kwenye Hot Chamber kwa ajili ya kupata habari zetu kila muda tunapoziposti. Hivyo nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa na kuleta news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwa mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu umesikia tu juu, basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote zote kabisa kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia wale viongozi wetu, watu maarufu, vitu vinavyotokea katika jamii yetu, vio vizuri vio vibaya, huwa tunakusogezea current issue, breaking news, vitu kama hivyo, trending issue zote zinazotokea kwenye mitandao ya kijamii, sisi huwa tunakusogezea kwa uhakika zaidi na kwa ukweli na kwa undani zaidi, ili uweze kuhabarika na kuburudika na kuelimika pia kutokana na hizo habari ambazo watu zinazotokea katika nchi yetu na hata vile na hata pia nchi za jirani huwa tunazungumzia. But right now nataka nikugaie story ambayo inatrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na NANDY, I mean official NANDY. NANDY kama tunavyofahamu ni mtu ambaye sasa hivi amekuwa mkubwa sana, yani anazidi kutrend, anazidi kumake headline kwenye vichwa vya watu, lakini vile vile kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti anazidi kumake headline kutokana na mambo yake makubwa anayoyafanya hasa katika industry hii ya muziki. Lakini vile vile NANDY sasa hivi ni mwigizaji kwenye Huba ile anaigiza, yani ni actress sasa hivi ameshaingia kwenye kiwanda hiko cha uigizaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo anafanya mambo yake yaonekane, kidogo amekuwa ni mtu wa juu. Sasa bana, kama tunavyofahamu NANDY ana hizi festival zake kwa ajili ya kuonyesha show yake. Aliandaa show kwa ajili ya kufanya Sumbawanga siku ya Idi Mosi, sikukuu ya Idi, siku ya Idi ya kwanza kabisa. Alipanga show yake kuifanya Sumbawanga katika viwanja vya Mandela Stadium. Sasa jana walianza msafara wa kuelekea huko Sumbawanga kwa ajili ya hiyo show ambayo aliandaa, na mabasi mengi sana yalienda huko, watu wengi sana, yani wale mafans wake, lakini hivyo yani kwa katika misafara ile picha zilikuwa zinatumwa sana kuelekea kuonesha hiyo safari, lakini watu wengi sana walikuwa wanazungumzia kusema NANDY amevuka hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu sasa hivi ni mtu ambaye anaandaa festival nzuri hivyo yani. Sasa bana, kuna habari ya kusikitisha ambayo tumeipata hivi punde kwamba usiku wa jana kwenye majira ya saa 5 hivi msafara huo ulipata ajali. I mean coaster moja ilipata ajali maeneo kama Mikumi kwenye kona gani, sio ile gari ikapinduka, so watu wakapata ajali. Lakini bahati nzuri ni kwamba gari lililopata ajali sio ile, maana kuna gari ziliongozana gari nyingi kama sio tatu au nne, so kuna gari moja ambayo walipanda wasanii wote yani, lakini kuna gari nyingine ambayo walipanda mafasta, madancers even. So kuna gari ambayo imepata ajali sio ile ambayo amepanda kina nani pamoja na wasanii, ni gari nyingine, though watu wote ni wa muhimu. Lakini shukuru Mungu kwamba hakuna aliyeumia sana wala hakuna aliyefariki, ni majeruhi tu, ni majeraha madogo madogo. Hivyo walipelekwa usiku kwenye hospitali ya nani maeneo ya Mikumi pale hospitali ya jirani, na kwa huduma ya kwanza ilishafanywa, hivyo wanaendelea vizuri sasa, ila hawajatupa feedback kama wataendelea na hiyo show au ni vipi, ila wamesema watatujuza kama watakubaliana kwa, lakini nahisi show itaendelea kwa sababu ni majeruhi tu, hivyo hawawezi kuahirisha kitu. So tunasubiri majibu kutoka kwao kwamba show itaendelea hiyo kesho, kitu kitazidi kuchimbika au ni vipi. Lakini kubwa ambalo nitaka kusogezea kwa siku ya leo ni hilo bana, ule msafara wa NANDY uliokuwa unaelekea kule Sumbawanga kwa ajili ya show ambayo ilitarajika kufanya kesho katika yani siku ya Idi Mosi, I mean panapo majaliwa, umepata ajali, coaster moja imepinduka ise, kama inavyoonekana hapo. Ni jambo la kusikitisha kidogo, hivyo watu wamesema kwamba ni ajali mbaya kidogo, kwa sababu na watu wengi unajua kila mtu ka comment kwa mtazamo wake anavyohisi. Watu wengine wanasema wanachezea Sumbawanga, kama Diamond Platnumz alianguka kwenye stage, kwa nini wewe usiwekewe vizuizi? Hivyo wazee wa mji washajua kwamba unaenda kule kutibua mji wao, ndio wamekuwekea vizuizi. Lakini mambo mengine tusisingizie shetani, tusisingizie uchawi, huenda ni mipango ya Mungu au huenda kuna kitu kingine kibaya zaidi kingeweza kutokea, ndio maana wameepushiwa kwa staili hiyo. Unajua kuu, tuzidi kumfariji NANDY, tuzidi kuipa pole crew ya NANDY. Huyu African Princess wetu kapata pigo kubwa ukizingatia ndo mkuu wa safari hii, unajua. So ni Ni pigo kidogo kwa NANDY, lakini na kwa mafans wa NANDY na kwa Bongo Flava nzima. Unajua mtu mwenzako anapopata pigo, jua hata kwako pia unaweza, yani linakuuma, kwa sababu leo kwake kesho kwako, huwezi kujua nayo kitu gani utakiandaa baadaye, kitatokea kitu gani. Kwa ndo hivyo, ni kufarijiana kwa namna moja au nyingine. So unaweza kutoa neno la pole kwa hii issue ya NANDY iliyotokea, lakini kumbuka kuwa NANDY bana ni mtu ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Na NANDY juzi kati tu tarehe 31 Mei alikuwa Nairobi, Kenya katika kufanya show, na alikuwa na Willy Paul. Vitu vingi sana vilisemwa kwa muonekano wake alivyotokea vile, just like Beyonce, watu wanasema kama Beyonce na vitu vingine kama hivyo. So NANDY anazidi kutrend kwa hivyo yani. Na kuna ile habari fulani hivi nakumbuka kipindi cha kati alikuwa anazungumziwa sana huyu msanii fulani hivi wa kike anafahamika kama so Lina, kama sikosei ni Lina. Alikuwa anasema NANDY sasa hivi hizo ni mbwembwe tu, kwamba hata wao walipitia kwenye hizo issue kwamba mtu unakuja unavuma alafu baadaye inakuwa zi. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha NANDY, kwa hiyo wamemwacha tu NANDY avume, lakini wanajua baadaye atazima, yani kama moto wa kifuu, unajua vile unawaka alafu baadaye unakuja kuzima. Hayo ni maneno tu ya wasanii wengine wanasema NANDY bana, si unajua kuna watu wengine wana chuki binafsi, kuna watu wengine hivyo. Kwa watu wengi wanamdefine NANDY kwa hivyo kwamba sasa hivi tu yani ni kwamba tu nyota yake ndio imemwakia kwa sasa hivi, lakini baadaye atakuja kuzima na vitu vingine kama hivyo. So watu ndio hivyo wanamzungumzia NANDY kwa namna moja au nyingine, lakini vile vile NANDY sasa hivi ni mtu ambaye ni brand ambassador wa kampuni nyingi sana, yeye ni balozi, lakini vile vile ana product yake ya Grace product, yani ni kwamba ana nani zake zile za sabuni, sijui mama nani gani ya urembo huwa anadili nayo. Ni kidogo ni mtu ambaye yani kwenye biashara yuko, kwenye mziki yuko, kwenye kuigiza yuko, kwa ni mtu ambaye amewekeza sehemu nyingi sana, lakini vile vile ana studio yake ambayo amejenga nyumbani kwake. Huyu NANDY ninayemzungumzia NANDY sasa hivi ni mtu mkubwa ambaye ametengeneza studio iko nyumbani kwake na anaioni yeye ndo owner wa hiyo studio. Wewe mwenyewe unaelewa gharama za studio zinakuwaje. Wewe mwenyewe unaelewa issue nzima ya kuendesha studio inakuwaje. Lakini NANDY amejaribu, yeye amethubutu kutengeneza kitu kama hicho kutokana na ndoto zake zilivyompa, kwa sababu ana passion ya muziki hivi, yani kwa ameamua kufungua studio ili watu wasiendelee kuteseka. Lakini vile vile NANDY, kama unakumbuka kipindi kile bana, alifanyiwa interview yake na Millard Ayo, akasema kwamba alikuwa achumbiwe na Ruge na ilikuwa huu ni mwaka wa kuolewa yeye na Ruge kwenye mwezi wa 3 hivi. Kwa ni mengi sana yalisemwa juu yake huyu mwanadada, watu wakaanza kusema oh, baada ya kufariki marehemu ndo anaanza kuyatoa hayo mambo, lakini yeye aliona kwamba si vyema kuyatoa kipindi kile, ila huu wakati ndo wakati sahihi kwake, ndo kwa sababu alikuwa anaweka kutaka kuweka yani public mambo yao, alitaka kuyaficha ficha ili mwisho wa siku kitu kitakapokuja ndo watu wapate kushangaa. Ni vitu vizuri kwenye mahusiano, haitaki nani sana, yani mzungumzie sana mpaka watu wote waje kujua. Hapana, ni vitu vya siri ambavyo waliviweka wao kama couple, lakini vile vile kuhusu mjengo ambao alimjengea na vitu vingine kama hivyo. So yeye amesema kwamba nafsi yake itazidi kuishi kwa Ruge na yale ambayo amemuhusia, yani ndio mengi sana Ruge alimueleza NANDY, alikuwa anamfundisha kwa namna moja au nyingine kwenye muziki wake, kwenye maisha. Kwa hiyo yote alomfundisha, aliahidi kwamba atayaishi na atafanya vile ambavyo aliahidiana. Hivyo huenda labda kwenye issue zake, katika mambo ambayo alipanga na Ruge, mojawapo ni hili kufanya festival kama hizi, kufanya show kubwa, na ndio maana anatekeleza. Hata kama yule ambaye alipanga naye hayupo, kwa namna moja au nyingine anawakilisha, anawasilisha yale ambayo aliahidiana kufanya na marehemu, au alimpromise kwamba mwakani nitafanya kitu kina kitu hiki, mwezi wa 3 wa 4 panapo majaliwa nitafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo yani anaona asiendelee kusikitika kwamba vile nilivyopanga naye hayupo, lakini mimi ngoja niendelee kusogeza ile gurudumu mbele, kuendelea kuwasha moto na kufanya mambo kama hayo. So issue ndio iko hivyo jamani, msafara wa NANDY umepata ajali, ila mpaka sasa hivi majeruhi wanaendelea vizuri, hawajaumia, watu wote ni majeruhi tu. Unajua unapopata ajali unaweza mgongo ukashtuka, kiuno kikashtuka, mguu ukapata jeraha. So ndio hivyo, anaendelea kupata matibabu, huduma ya kwanza ilishafanywa usiku wa jana, ndo ajali hiyo ilivyopatikana. So natumai kwamba mpaka sasa hivi majeruhi watakuwa wanaendelea vizuri na process zote za kuendelea na hiyo safari yao itakuwa inaendelea vizuri kama hao hatuairisha. Watu zidi kuwaombea msafara huu uende, yani ufanikiwe, kwamba uende salama ukafanikishe kile ambacho kimewapeleka Sumbawanga salama, lakini vile vile na uweze kurudi salama na kutuletea matokeo mazuri, yani show iwe kali kuliko ile iliyofanyika Nairobi, Kenya. Unajua Nairobi, Kenya watu wamesifia sana kwamba ni show nzuri, ni show ambayo ya kibabe haijawahi kutokea, ni show even mpaka watu wengine wanawashindanisha Diamond Platnumz pamoja na NANDY, yani kwamba kuna mchuano mkubwa kati yao unaendelea, kwamba yani kama kuna ushindani fulani hivi hivyo. Diamond ameambiwa akae chonjo kwamba huyu African Princess yeye kama anajifanya Simba, kuna African Princess anaweza kumtawala, anaweza kumharibu vibaya, yani katika hiyo Bongo Flava, yani katika huo Kiwanda hiki cha Bongo Flava. So mambo ndio yako hivyo, mdau wangu. Nini mtazamo wako, nini maoni yako, na kipi cha kushauri hii timu ya NANDY? Una kipi cha kumshauri NANDY? Una jambo gani la kuambia hawa watu? Ni kuachia muda wa kudrop comment yako na like pia, na kama hujasubscribe fanya hivyo sasa na kushare pia. Acha kufanya ni kwenda chini ya hiyo video na kubonyeza kwa alama cha kengele, nasi tutakunyapia popote ulipo na kukuhabarisha kila wakati, na hata kama kutakuwa na mwendelezo wa hii habari, kama hii festival itaendelea au ni vipi, vitu vyote vinavyoendelea vitakavyojiri, basi tutakusogezea hapa ili uweze kufahamu na wewe kinachoendelea katika jamii yetu. Sina la ziada. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.